Yes, niko na brother Kimlola Kimlola, mwimbaji wa nyimbo za Injili toka hapa kwetu nchini Tanzania. Brother, pole na msiba.
Asante sana, nashukuru.
Amina, kwanza msiba ulikuta katika mazingira gani?
Yeah, of course msiba mimi ulinikuta, taarifa za msiba zilinikuta nilikuwa niko studio. Kuna wimbo ambao nilikuwa ninaandaa, ilikuwa ni usiku, tulikuwa tunafanya mastering. Ndipo mmoja wa producers anaitwa Noga akawa amekuja sisi tuko studio, alikuwa ametoka tu nje, sasa alikuwa anachezea chezea simu. Ndio akawa amesema jamani, bana hapa kuna nimeona makamu wa rais ametangaza msiba nini. Tukamwambia are you serious? Akasema niko serious kabisa. Da bwana ndugu yangu hata sikuamini wala nini. Ndio akasema bwana mzee amefariki. Washeni TV tuangalie, ndio tunawasha TV. Da bwana ndugu yangu. Ndio tunaona makamu wa rais anatangaza, Mungu wangu hata sikuamini wala nini yani da. Asema mzee Magufuli amekufa nini du. Yani nikawa nimebaki na shangaa pale yani da, nikawaza vitu kibao ambavyo mzee amefanya nini, ma vision alikuwepo nayo kwa ajili ya nchi. Yani kama sielewi hivi yani. Nimeamua kuwauliza hata nani, kuwauliza hata baadhi ya watu, nikawa napiga simu nini. Kwanza cha first nikaingia kwenye page ya miradi yao kuangalia, da nikakuta amepost ya kwamba mzee amekufa. Du.
Na baada ya kupata taarifa ni kitu gani cha kwanza sasa ulikuwa umekifikiria?
Yani unajua baada ya kupata hizo taarifa, kikubwa zaidi ambacho nifikiria cha kwanza kabisa nilikuwa nimefikiria kuhusiana na mchakato mzima wa nchi jinsi ulivyokuwa unaendeshwa. Afu kizingatia mzee ni kama ndio alikuwa kama dira wetu, yani ndio yani anayetoa majukumu nini. Ilifikia stage ya kwamba hata heshima ilikuwa ishaanza kuonekana ndani ya nchi. Watu walikuwa wanaheshimiana hivyo. Watu walikuwa wanafanya majukumu kwa wakati. Ilifikia stage akawa kama ndio mfalme wetu, ya kwamba hata kama labda mtu anapewa assignment kama hajaifanya vizuri, mtu anaweza kumwambia bwana mimi nitamwambia mzee au nitaambia mzee, akisikia hivyo mtu anakimbia. Kwa hiyo ifikia stage ya kwamba alikuwa na utiisho pia, ambapo alikuwa akisema kitu mtu anakuwa na ile hofu kutokana na utawala na cheo alichokuwepo nacho. Sasa nikajaribu kuangalia, nilichojiuliza kwamba endapo mzee atakapo ndio hivyo ameshaondoka, nani atakayesimama yani katika hili? Yani nikawa najiuliza maswali mengi, nikawa nakosa majibu. Yani nikosa majibu katika hali ya kawaida. Nikampigia mchungaji wangu kumwambia, nikamwambia da, akaambia da bwana nimesikia. Na mimi nimesikia tayari. Nikampigia babangu, lakini lengo na nia la kuwapigia wale ni babangu amenizaa, yule mchungaji wangu anayeniongoza ni katika hali ya wao kama wao wanaweza kanipa taswira au mtazamo gani ya kwamba wao wana mtazamo upi. Lakini babangu alisema sina majibu na sina cha kukujibu na sipati taswira ya kwamba hii nchi inaelekea wapi. Kwa kifupi ni tupo kwenye situation ambayo ni ngumu. Pale pale baada ya kuwa nimepata hizo taarifa, usiku huo nikawa kama ninavyofanyaga. Kwa mfano hata kipindi kile mzee ameitisha maombi ya siku 3 kwa ajili ya corona, niliitisha waimbaji wa nyimbo za Injili kwa gharama zangu na tukatengeneza wimbo ambao ulikuwa unahusu jinsi ya kuwatia watu moyo na kuungana na rais katika maombi ya siku 3 kwa ajili ya Mungu kuiponya nchi na corona. Sasa kwa hili lililotokea pia nikawa nimechukua jukumu la kuwapigia waimbaji wa nyimbo za Injili usiku huo huo, na pia nikampigia mwigizaji ambaye na ukaribu naye sana, dada yangu wa Stara, tukatengeneza wimbo kwa ajili ya maombolezo. Na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na sisi tuna perform kwa mwaliko ambao tumepata ili tukamtukuze Mungu katika hili, lakini ikiwa ni pamoja na niuma sana kiukweli.
Pole sana kaka.
Inauma, inauma. Na kinachofanya niumie zaidi ni jinsi mzee ambavyo alikuwa anamtukuza Mungu yani. Nimeumia, si kwa nini Mungu ameruhusu Alikuwa akisema sehemu yoyote, anasema tumainieni Mungu, Mungu anaweza. Sasa mpaka unaweza ukajiuliza Mungu je, ameshindwa imekuwaje hivyo? Lakini Biblia inasema wale wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Anaweza kama ameliruhusu ili labda ana maana yake, lakini sometimes you can ask your mindset, akili yako, uelewa wako ya kwamba Mungu ameliruhusu hili kwa misingi ipi na kwa namna ipi, yani kivipi, yani anyway, sawa, tunakubaliana. Unajua watu ambao tunasoma Biblia tunaamini kufa kupo. Biblia inasema kwenye Ayubu 14 mlango wa kwanza na wa pili ya kwamba kila binadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, unyauka kama ua, upotea kama kivuli, na maisha yake ni mafupi sana. Lakini mimi nasoma kwenye Zaburi 90 mstari wa 10, Biblia inasema miaka yenu ya kuishi ni miaka 70, kwa neema miaka 80. Sasa baba, mbona hajafikisha umri huo? Yaani unakuwa unajiuliza, unakosa majibu. Kwenye mambo ya Lawi Biblia inasema miaka yenu ya kuishi miaka 120. Yaani Magufuli basi tu. Hamna jinsi. Lakini hata kama kungekuwa kuna pesa kwa nchi ilivyokuwa inaenda, hata Mungu tungempa hela, akampa tena umri wa kuishi, ndio iwezeka basi tu.
Pole sana kaka.
Asante. Asante.